Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV, karibu tena siku ya leo ambapo nimekuandalia mada inayosema
Smart shoes na utamu wake. Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Smart shoes ni viatu vya kisasa ambavyo vimetengenezwa vikiwa na vitu vingi vya kimaendeleo na vikiwa na vitu vingi ambavyo vinaweza vikaishangaza dunia hii ya sasa. Ni kwa nini viliitwa smart shoes? Sababu zilizopelekea hivyo viatu viitwe smart shoes ni kama ifuatavyo. Namba 1, vina initial magnetic measurement. Ni kipimo kinachokufanya usiwe na haja ya kuhesabu hatua utakazokuwa ukitembea, kuruka, kurusha miguu, kuitanua, hali kadhalika. Hivi viatu mara nyingi vimekuwa vikiwafaa wanariadha, wakatambua wamekimbia umbali gani, waliruka kiasi gani na mambo kama hayo. Pili, vina satellite navigation system kama vile GPS, GLONASS pamoja na Galileo. Hii husaidia kutoa taarifa madhubuti katika eneo husika muda huo huo. Inakuwa rahisi mtu kumtambua kwamba mwanariadha fulani yupo sehemu gani muda huu. Hata kikutokea tatizo lolote limekukumba sehemu ambayo upo, watu watakutambua kwa sababu hivyo viatu vina GPS, vinakuonyesha ni sehemu gani upo kwa wakati husika. Tatu, vina pressure sensors, hutumika kutoa taarifa kuhusiana na uzito wa mwili, jinsi utavyokuwa unakimbia na hali ya maendeleo kiujumla katika huo mwili wako. Nne, vina ambient environmental sensors. Hii ni maalum kwa ajili ya kutoa taarifa zote za hali ya hewa, mwanga pamoja na sauti kutoka katika mwinuko mdogo wa ardhi kuelekea kilimani. Taarifa zitakuwa zinakusanywa taratibu mpaka pale ambapo mbio au mwendo utakapofika tamati. Tano, vina internal status sensor. Hii hujihusisha zaidi na swala zima la betri na uwezo wa memory. Vinatoa taarifa iwapo betri yako imeisha chaji ama memory yako kumbukumbu zimejaa kiasi gani na mambo kama hayo. Kiujumla, smart shoes zina uwezo wa kutambua hali ya kimawingu, kuchuja taarifa na kuzibalansi ili kuepuka makosa yoyote ya kivipimo. Taarifa yoyote ambayo inakuwa inakusanywa inarudiwa tena kwa haraka, na hata inavyokuwa inatolewa kupitia smartphone yako inakuwa ni taarifa yenye uhakika. Kampuni ya Zoe Technology yenyewe hutengeneza viatu ambavyo hutumiwa zaidi na mafundi ujenzi kupima hatua, unyevu wa eneo na kutoa taarifa kama vile kuna ajali yoyote ya utelezi ambayo inaweza ikamkumba fundi. Kwa fundi anakuwa anapewa taarifa kabla ya tukio lenyewe kutokea. Kampuni ya Richo Footwear, hii kampuni imewakumbuka watu wasio na uwezo. Hii kampuni imewakumbuka watu wenye matatizo zaidi kibinadamu kama vile wenye matatizo ya kutokuona vizuri, matatizo ya kuona vizuri na matatizo ya viungo. Kwa mfano, mtu anapokuwa anapiga hatua na sehemu ni hatari, labda ni shimo, kile kiatu kitampa vibration, hivyo kitampa taarifa kwamba arudishe huo mguu na arushe mguu mwingine. Wakati kampuni ya Apple inaendelea kubuni viatu ambavyo vitakuwa vinazuia mguu hasa kama kuna ajali mbele yake. Kwa mfano, unaweza kuwa umesimama barabarani unataka upige hatua, gari linapita, kile kiatu kitakuwa kina stick ile sehemu pasipo kwenda hatua ya mbele, ile itakusaidia wewe kukuepusha na hiyo ajali. Nike wao wametoa Safe Racing Hyper Adapt version 1.0. Kiatu hiki kina pressure sensors katika soli ambao hutoa taarifa unapovaa kiatu kwa kutumia app kwenye simu.
Ina maana unapokuwa umetembea na simu yako, kiatu chako umekiacha nyumbani, mtu yote akivaa kiatu chako kitakupa taarifa kwamba kiatu kimevaliwa. Na pia kiatu hicho kinatoa taarifa iwapo betri imeisha. Kiatu pia kinatoa taarifa kama kimembana mtu au kimemtosha vizuri. Hata hivyo viatu hivi havihitaji kuchajiwa mara kwa mara. Mara nyingi vimekuwa vikichajiwa mara moja kila baada ya wiki mbili. Tukimaliza na Digit Sole, wao wamebuni kiatu ambacho kina uwezo kumtosha mtu yeyote. Huna haja ya kutafuta saizi yako, utakapovaa kinakutosha. Pia kiatu kinatoa taarifa za kiafya kiujumla, kama afya yako sio nzuri katika mapigo ya moyo na masuala mengine ya msukumo wa damu, kinatoa taarifa kutumia application. Taarifa zote hizo unakuwa unazipata katika simu yako, na zimeweza kuunganishwa kati ya kiatu na hiyo simu kwa kutumia Bluetooth version 4.0. Vimeweza kuunganishwa kupitia Bluetooth, na haya ni mapinduzi makubwa katika dunia hii ya leo, na wanazidi kila leo kuongeza vitu zaidi katika ubunifu wao. Japokuwa ni mara nyingi wagunduzi wa smart shoes wanatamani waweke vitu vingi sana katika viatu, lakini wamekuwa na changamoto nyingi katika utengenezaji wao. Changamoto ya kupata wataalamu watakaokidhi viwango bora vya kuweza kuwasaidia waweze kutengeneza viatu vingi. Kingine, dunia ya leo inashindwa kuwatambua mchango wao wanaoufanya. Wao wanatumia nguvu, akili nyingi, maarifa na gharama kubwa kuvitengeneza hivi viatu, lakini jamii imekuwa haitambui mchango wao, hivyo ikitaka hivyo viatu ivipate katika bei rahisi. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo inakuwa inawarudisha nyuma. Lakini wagunduzi hawa mara nyingi wamekuwa si watu wa kufa moyo, bali wamekuwa wakipambana zaidi na zaidi.
Naam.
Yawezekana miaka ijayo watatuletea viatu vyenye teknolojia kubwa, lakini kwa bei rahisi ambayo kila mtu anaweza kumudu.
Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba ufanye hivyo. Pia waweza kunitumia message kwa namba yangu ambayo nimeiachia, waweza kuiona hapo kwenye about. Kwa kukliki about utaiona. Asante.